Vurugu ilishuhudiwa katika kiwanda cha chai cha Kimunye, kaunti ya Kirinyaga, wakulima walipoandamana kufuatia malipo duni ya nyongeza ya majanichai na bodi ya usimamizi wa kiwanda hicho. Wakulima hao pia waliosusia kuvuna majanichai walivamia kiwanda cha chai na kuchomoa lango kuu la kiwanda hicho wakiwatafuta wakurugenzi wao kabla ya kufunga kiwanda hicho cha chai kabla ya maafisa wa polisi kutoka Kirinyaga kuingilia kati.
Wakulima wa Kimunye Tea Factory tumeamua kitu moja ya kwanza, hatuchuni majani tena kama pesa haipatikani.
Kulingana na mwenyekiti wa kiwanda cha chai cha Kimunye, nyongeza huhesabiwa kuzingatia mauzo na ubora wa chai kutoka kwa kila kiwanda, hivyo kutofautiana katika malipo na kuongeza kuwa kushuka kulitokana na deni la mbolea la shilingi milioni 80.
Wakatulia, tukajaribu kuwaelezea kwamba pesa yao ilikuwa 51 kwa kilo na hakukuwa na pesa nyingine imebaki ambayo tunaweza kujadiliwa ati kwamba itaongezewa. Hali hiyo walielezwa na zonal manager na akasema kwamba pesa ambayo ilistahili factory ya Kimunye ni shilingi 51. So swali lingine lilitokea ni kwamba pesa ya Kimunye ilienda wapi? Tuliweza kulipa fertilizer ambayo subsidy ambayo tulikuwa tumeambiwa tutapewa na serikali haikufika kwa wakati.
Mbunge wa Gichugu Robert Gichimu ambaye alitembelea kiwanda aitisha ukaguzi wa haraka kuhusu matumizi ya kiwanda na ripoti iwezekanavyo kwa haraka.
Kwa leo hakuna hesabu ambazo zimetolewa na wale madirekta walikuwa pale, na ni muhimu ndio haki ionekane kutendeka, watu wapewe mahesabu yao kamili ilivyo, ndio waweze kuridhika. Kwa hivyo mimi nafuatilia na nasema haki ya wakulima ifanyike, lakini nao wakifuatilia haki yao wafuatilie kwa amani, wasiharibu mali ya factory.
Hata hivyo, wakulima wameombwa kukubali kiasi cha fedha kilichopo kwa sasa na kurudi kwenye mashamba yao ili kuepuka hasara zaidi. Rukia Hussein, Runinga ya KU.